Magari yale meusi yaliondoka taratibu kana kwamba hayakuwa yakisafiri, bali yalikuwa yakiteleza juu ya maji. Hakukuwa na honi, hakukuwa na kelele za kawaida za msafara wa watu mashuhuri. Ilikuwa ni safari ya kimya kizito, kimya kilichobana kifua. Amina aliketi kimya kando ya Dias. Macho yake yalikuwa yakitazama mbele, lakini akili yake ilikuwa ikirudi nyuma. Kwa mama yake, kwenye nyumba ile aliyokulia na kwenye maisha aliyokuwa ameyaacha nyuma bila maandalizi. Walipofika mbali na ufukwe wa kijiji, njia ya maji ilianza kubadilika. Kulikuwa na alama mbili za kuelekeza vyombo vya majini. Upande mmoja kulikuwa na bango la zamani lililoandikwa mjini, rangi yake ikiwa imefutika kwa chumvi ya bahari. Upande wa pili kulikuwa na kibao kidogo kilichochomekwa juu ya mwamba ulioloa maji, maandishi yake yakisomeka kwa tabu: mji uliozama. Nahodha hakupunguza mwendo. Bila kuuliza, bila kusita, msafara mzima wa boti ulielekea upande wa pili. Amina alihisi baridi ikimpanda mgongoni. "Huku kuna mji uliozama?" Aliuliza kwa sauti ndogo, kana kwamba aliogopa hata kusikia jibu. Dias alitabasamu kidogo. "Miji mingine haifi, hubadilika tu," alisema kwa sauti tulivu isiyoeleweka. Safari iliendelea. Cha ajabu, hakukuwa na mabaki ya mji wowote uliobomoka. Badala yake, maji yalitulia kupita kawaida. Mwanga wa njano hafifu ulianza kuonekana chini ya bahari, kana kwamba kulikuwa na taa zinazowaka ndani ya maji. Mbele yao, majengo makubwa ya vioo yalijitokeza taratibu kutoka mbali. Hakukuwa na watu wakitembea, hakukuwa na sauti za ndege wala mawimbi makali. Bahari yote ilikuwa kimya kupita kawaida, utulivu uliotisha. Rehema aliyekuwa ndani ya boti nyingine alihisi kana kwamba wanapita katikati ya dunia iliyosahau kuishi. Safari ikawa ndefu zaidi kuliko walivyotarajia. Saa ndani ya boti ilisimama kufanya kazi. Simu zikapoteza mtandao. Mziki uliokuwa ukicheza ukazimika ghafla. Lakini boti ziliendelea kusonga. Hatimaye walifika. Mbele yao lilisimama jumba kubwa lililojengwa juu ya maji, sehemu yake ikiwa imezama ndani kabisa ya bahari, huku vioo vyake vikitoa mwanga wa buluu hafifu. Lango lake lilikuwa refu, limechorwa alama zisizoeleweka. Mlango ulifunguka taratibu kabla hata boti haijasimama vizuri. Amina alimeza mate. "Hapa ndipo nyumbani kwetu," Dias alisema kwa sauti tulivu, kana kwamba anatangaza jambo la kawaida. Lakini moyoni mwa Amina, neno nyumbani halikuwa na joto lolote. Huku nyuma kijijini, Mama Amina hakuwa na amani. Usiku mzima akikesha akisali. Alipochoka kusimama alipiga magoti. Alipochoka kupiga magoti, alijilaza kifudifudi sakafuni huku macho yake yakimtiririka. "Mungu usimwache mwanangu," alilia kwa uchungu. Kila alipofumba macho, alimwona Amina akizama taratibu ndani ya maji meusi yasiyo na mwisho, huku kivuli kisichoeleweka kimvuta kwenda chini zaidi. Baba Amina, tofauti na mwekewe, alikuwa akijiandaa kwa maisha mapya. Mizigo ilianza kupangwa. Mipango ya kuhamia mjini iliandikwa. Ndani ya moyo wake, utajiri ule wa ghafla ulikuwa jibu la mateso ya miaka mingi. Hakutaka kufikiria gharama iliyolipiwa ili kuupata. Alijifariji moyoni. Ni ndoa tu, mwanangu kapata maisha mazuri. Lakini hata yeye usingizi ulimkimbia. Rehema hakubaki nyuma. Habari zilianza kusambaa kijiji kizima kama moto wa nyika. "Rafiki yangu kaenda kuolewa na tajiri wa ajabu sana," alisema kwa mshangao. "Watu wake kama si wa kawaida kabisa." Wengine walicheka, wengine walistaajabu, lakini wazee wachache walitikisa vichwa vyao kwa huzuni. "Huo mji wa baharini hatuujui," mmoja alisema kwa sauti ya chini. "Zamani kulikuwa na simulizi kuhusu sehemu hiyo," akaongeza mwingine huku akiangalia mbali baharini. Lakini uvumi haukusimama.
Usiku ulipoingia ndani ya lile jumba kubwa la baharini, taa zilianza kuzimika wenyewe moja baada ya nyingine. Amina alisimama dirishani akitazama nje. Bahari ilikuwa kimya. Hakukuwa hata na sauti ya mawimbi kugonga ukuta wa lile jumba. Ndipo alisikia sauti ya chini ikinong'ona karibu na sikio lake, sauti isiyotoka ndani wala nje. Aligeuka haraka. Hakukuwa na mtu, lakini alihisi wazi kabisa alishaingia katika mji unaoishi baharini. Itaendelea.